Kulingana na baadhi ya miswada inayopendekezwa na jopo kazi lililochaguliwa kujadili swala la ugatuzi linalosimamiwa na Mutaha Kangu, serikali za mitaa 175 zilizopo zinatarajiwa kukaguliwa ili zisizoweza kujisimamia zifutiliwe mbali au ziunganishwe na nyinginezo.
The wards shall be amalgamated. You may find that perhaps each county, each constituency may end up having between 3 and 5 wards. The task force has now completed, I would like this to be noted, has now completed the initial drafts of 6 pieces of legislation, which this morning we are going to forward to the CIC and to the Attorney General and to the Law Reform Commission.
Baadhi ya miswada hiyo ni kama ule wa ugatuzi wa serikali ambao unapendekeza kuundwa kwa serikali za kaunti. Mswada huu unapendekeza majukumu ya magavana wa kaunti. Mswada wa pili utagusia utawala wa miji na maeneo ya jijini na kutoa mipaka ya maeneo haya. Mswada wa tatu unahusu uhusiano baina ya serikali za kaunti na serikali. Nne ni mswada ambao unagusia usimamizi wa fedha katika serikali za kaunti. Mswada wa tano na unaokisiwa kuwa wa umuhimu kabisa ni unaozingatia matumizi ya fedha za kaunti na unaoambatana na shughuli ya kuweka miundo misingi ya matumizi bora ya fedha. Mswada wa sita ni ule wa mpito ambao unatoa mapendekezo ya utekelezwaji wa serikali za kaunti.
You don't want to have what would you call a conflict of interest, because in the counties, and especially when you come to unique counties like Nairobi, where you have the governor, I mean the county being the same as the city. If you have two people both elected by universal suffrage, there'll be a conflict of interest.
Saida Swaleh, KTN Leo.